Hello guys, hii ni video nyingine tena ambayo inaletwa kwenu na Kazimoto Technologies. Katika video ya leo tutakwenda kujifunza Microsoft Word awamu ya pili, Introduction to Microsoft Word 2. Zaidi tutaenda kujikita zaidi katika Insert tab. Kwa hiyo tutaanza kama hivi. Kama una faili lako la Microsoft Word umeshalifungua hivyo, utaona hapa bado halijaseviwa, it's not a big deal. Tulijifunza awamu ya kwanza jinsi ya kutumia Home tab. Leo tutajifunza jinsi ya kutumia Insert tab. Katika Insert tab kuna command, kuna page, I mean, kuna pages panel inaonekana hii hapa, kuna panel nyingine tables, kuna panel nyingine illustrations panel, kuna links panel, kuna header and footer, kuna text panel ambayo ndio hii hapa, lakini pia kuna symbols panel ambayo ndio hiyo hapa. Okay, tutaanza kujifunza na cover page. Cover page command inatumika kama una document kubwa, labda unaandaa kitabu au unaandaa kitini, na katika kitini utataka kuweka cover page. Kwa hiyo cover page yenyewe inakaa kwenye page ya kwanza ya document yako. Hata kama page ya kwanza document yako umeshaiandika, yenyewe ita create another first page kwa ajili ya kukaa yenyewe kama cover page. Jinsi gani inavyofanya kazi? Kuja hapa una click extension na kuangalia page tofauti tofauti, cover page tofauti tofauti ambazo wewe unazipenda. Kwa mfano labda mimi nichague kutumia hii hapa. Kwa nikitumia hii hapa utaona imekuja kukaa kwenye page ya kwanza kabisa, na ile page iliyokuwa ya kwanza hii hapa na iliyokuwa ya pili hii hapa. Kwa ime create page yake yenyewe kwa ajili ya kukaa. In here unaweza uka edit hapa, type the document, maybe ukaandika maybe computer, maybe computer introduction, intro, computer introduction, maybe computer introduction. Unaweza kutumia principles hapo ukapunguza size kidogo ili ikakaa that way. This is the person who you want to be an author, mwandishi wa kitabu. You can say maybe mwandishi wa kitabu, maybe unaweza ukaacha hivyo hivyo, au kama ni wewe au ni mtu mwingine, maybe anaitwa Job, you can put Job hapo, ukaandika description kumhusu huyu mtu. Hapo unaweza ukaandika, umeweka ni by default Microsoft Word, unaweza ukaandika vitu tofauti tofauti. Hapa kuna address, hapa kuna company name, hapa kuna namba ya simu, hapa kuna fax number if any, hapa kuna tarehe, you can put the date na kadhalika na kadhalika. Kwa kufanya hivyo unakuwa umefanikiwa kuweka page cover kwenye document yako ya Microsoft Word. Okay. So next is about ni kuhusiana na kitu kinaitwa blank page. Blank page, ukikliki command inakutengenezea page nyingine tena. Kwa mfano kama hapa kuna hii page ya kwanza, alafu kuna hii page ya pili, alafu inafuata hii hapa. So angalia kwa mfano kama niki select hapa, nikiklik hapa unaona ananiongezea page nyingine mpya ambayo haikuwepo. Kazi hii hapa, kazi ya blank page command na page break command zinakaribia kuwa na function ambazo ziko sawa. Kwa mfano kama mimi nikiwa niko hapa, labda nikawa nina maneno kadhaa nimeandika. Kwa mfano nina neno maybe RAM, maybe can have RAM in cap lock, okay, in cap lock you can increase the size right here. Maybe una neno lingine labda hard disk, maybe HDD hard disk, labda una neno lingine for example labda maybe una neno lingine kwa mfano maybe A, maybe CPU, neno lingine labda power supply unit P, SU na maneno mengine. Kwa hiyo kama unataka haya maneno yaende kwenye page ya pili, kwa mfano haya mawili yaende kwenye page ya pili, kitu ambacho unatakiwa kufanya una click hapa, halafu una enter key, kisha enter key, then unakuja hapa unasema insert, halafu una click page break. Utaona yale mengine mawili yamebaki juu na haya mengine mawili yameshuka chini.
Okay, tujifunze kuhusiana na panel ya tables. Katika panel ya tables kuna command moja tu ambayo inaitwa tables. So ukiklik hapa inakuletea hivi vibox ambavyo unaweza kwa customize kuchagua ni aina gani ya table ambayo unaitaka. Kwa mfano naweza nikachagua table hii hapa, hizi zinakuwa ni rows kushuka chini, hizi zinakuwa ni columns, ukishuka chini inatengeneza rows. Kwa mfano nikichagua mpaka hapa inatengeneza table tools ambapo kuna design pamoja na layout ambazo unaweza kuzitumia kwa kazi tofauti tofauti katika kufanya mabadiliko tofauti tofauti kwenye table yako. Okay. So hapa mimi naweza kuwa maybe na jina, maybe hapa nikawa nikasema labda mahali anapotoka, mahali anwani, maybe hapa naweza kubadilisha hapa nikaweka labda umri, maybe umri hapa nikaweka maybe mahali anapotoka. So naweza nika highlight yote hii, nika highlight yote hii and then nikaja hapa nikaongeza size, lakini pia nikaweka bold. Naweza nikabadilisha zote zikawa katika cap lock kama jinsi unavyoona, lakini naweza nika center hapa zikawa ziko that way. Na kazi hiyo pia ningeweza kutumia kwenye layout hapa, ningetumia layout tofauti tofauti kama jinsi unavyoona, lakini this one is more favorable. Okay. Kwa naweza nikatoa jina la kwanza maybe nikasema maybe this anaitwa Halima. Okay, sorry, anaitwa Halima, maybe umri wake ni miaka 23, anapotoka anatoka Kigoma for example. Maybe another person is Juma for example, maybe umri wake ni miaka maybe 27, maybe this is coming from maybe Arusha. So unaweza ukajaza table yako na kuandika vitu tofauti tofauti kadiri ambavyo wewe unataka. Table ina hii command ambayo unaweza ukaselect the whole table, na kwa kufanya hivyo unaweza ukakuza size ya maneno na size ya hizo cells kwa ukubwa tofauti tofauti unavyopenda wewe. Okay. Kwa hiyo nikiwa niko hapa kwenye home naweza nikabadilisha rangi ya maneno ninavyotaka mimi. Kwa mfano haya maneno naweza nikabadilisha nikaweka rangi ya okay. Ninaweza nikabadilisha rangi ya hizi cells, kwa kuja kwenye design. Nikija kwenye design naweza nikawa niko hapa alafu nikabadilisha hii rangi kama jinsi unavyoona. So kama nikiselect hii yote naweza nikaja hapa nikaselect maybe nikaweka here as you see. Naweza nikaja hapa nikaselect this one kama jinsi unavyoona, maybe this one, yeah, this one. Hapa naweza nikaselect maybe okay, here shading, maybe this one. Naweza nikaja hapa nikaselect the same, okay, maybe this. Okay, nikaja hapa nikaselect tena, nikawa na document yangu kama hii. Na huku ndani nikaendelea kuandika, maybe unaweza kuwa na jina lingine, okay, catalog. Unaweza kuwa na jina lingine, labda the person anaitwa mwalimu, kwa mfano mwalimu huyu ana miaka maybe 41, maybe is coming from, this is Arusha, sorry, Arusha. Maybe this is coming from Morogoro. Maybe unaweza kuwa na jina lingine na lingine na lingine. So hii ni njia ya kuweza kutumia table yako kwa kutumia Microsoft Word. Hapo kuna command tofauti tofauti na styles tofauti tofauti ambazo unaweza ukazitumia katika kutengeneza table yako. For example, tunaweza tukatumia style yoyote hapa ambayo tunaweza tukachagua, maybe this one or this one or whatever the case, maybe this one, na table yako ikaonekana iko hivyo. Okay. Unaweza kuchagua style nyingine ambayo inaonekana vizuri zaidi, maybe this one, table yako inaonekana iko hivyo. Kwa hiyo unaweza kufanya vitu tofauti tofauti kwa kutumia table command. Okay. Kutumia illustrations panel. Illustrations panel ina command tofauti tofauti. Tutajifunza command chache leo. Okay, kwa kutumia hii picha, kama unataka kuweka picha yako katika Microsoft Word, utaklik picha command, alafu itakuleta kwenye window ambayo utachagua picha zile. Kwa mfano kama tunaweka picha kwenye desktop, you can come here kwenye computer, maybe umechagua picha hii, una click mara moja, alafu unakuja insert, utaona picha yako inakuja hii. Itakufungulia picha tools ambapo kutakuwa na format tofauti tofauti, unaweza kuzitumia katika kufanya vitu tofauti kwa kutumia yeah. Kwa hiyo tutaanza na kuangalia picha yako, kidrag na kuidrop, utaona inashindikana kuondoka. Kwa nini? Kwa sababu imekuwa locked. Ili ku unlock, basi unakuja hapa Format, ndio unakuja hapa kwenye text wrapping, unachagua hapa square, na kufanya hivyo utaona picha yako inaweza move kutoka eneo moja kwenda eneo jingine. Pia hapa kuna hizi controls ambazo unaweza kuongeza ukubwa ama kupunguza ukubwa kadiri unavyopenda wewe. Unaweza kutumia eneo hili hapa, sorry, eneo hili hapa, au ukatumia eneo hili hapa, ama ukatumia kwenye kona na kutengeneza image yako katika muundo fulani ambao wewe unaona kwamba umeupenda. Okay, unaweza kupunguza ukubwa kutoka hapa hadi hapa wa picha yako kwa kutumia command hii hapa inaitwa crop. Kwa kucrop unaweza ukapunguza hii hapa hii, ukapunguza ukakata hii hapa hii to this size ambapo unaona kwamba unapenda. Kuna frames tofauti tofauti hapa unaweza ukazitumia. Unataka kuweka frame kwenye picha yako, maybe this one, unaweza kuona kwamba ukatumia frame nyingine, ukatumia frame hii hapa au frame hii hapa, frame ambayo wewe unaona kwamba imependeza. So for example this one, unaweza kuwa na frame yako kama hiyo na ukawa na picha yako kama hivyo. Okay, so hivyo ni jinsi ya kutumia picha command. Tunaweza tukajifunza pia kwa kutumia shapes kwenye Microsoft Word. Unaweza ukainsert ama ukaweka shapes tofauti tofauti kwa kuclick arrow ama mshale wa kwenye shape command. Kwa ukiclick hapa utaona kuna shape tofauti tofauti ambazo unaweza ukazitumia. So unaweza ukachagua maybe hii hapa inaitwa rectangle, una drag na kudrop unapata. Ukiclick hivyo basi nakuletea drawing tools, ambapo kwenye format kuna controls tofauti tofauti ambazo unaweza ukatumia kutengeneza shape yako unavyopenda wewe. Okay. Kwa hiyo unaweza ukaweka shape nyingine, kwa mfano kidouble click this way, unaweza kuchukua ukasema insert, kuja kwenye shape, maybe ukachukua shape nyingine, ukaja ukadrag na kudrop ukapata shape yako. Unaweza kuconnect kwa kutumia arrows maybe this way, na ndani unaweza kuandika maandishi. Unaweza kuja kuandika maandishi ndani ya shape, una right click alafu unasema add text. Kwa nikisema add text na niruhusu niweze kuandika maandishi fulani. Okay. So naweza nikaandika hapa ni juu, maybe this is top. Top kwa mfano naweza nika highlight na nikaweza kuformat neno langu kama jinsi unavyoona hapa. Format neno langu kama jinsi unavyoona hapa. And then hapa naweza nikaandika hapa, nika select hapa, nika right click, alafu nikasema add text, maybe hapa nikasema this is down kwa mfano. So nika highlight, nikaja home, nikaweka ni cap lock, alafu nikakuza kidogo, nikaweka center, and then nikaja nika bold like this, kuza kuna kidogo, tena tena, okay. Kwanza nikatumia vitu tofauti tofauti, nikafanya kutumia Microsoft Word kwa kuweka shapes tofauti tofauti katika Microsoft Word. Okay. Kwenye insert pia kuna charts. Chart hii inafanya kazi ikishirikiana na Microsoft Excel. So ukiklik hapa inakuletea chart tofauti tofauti uchague. Kuna line, kuna column, line, pie chart, kuna bar chart, kuna area, kuna stock, kuna zipo tofauti tofauti. Kwa mfano kama nikichukua this way column, maybe nikachagua maybe hii ya pili, nikija hapa nikasema okay, utaona inafunguka na Microsoft Excel. Na Microsoft Word by default inakuwa imependekeza hizi data kwa ajili ya kuanza nazo kuchora hiyo chart. Unaweza kuzipunguza hizi ama kuongeza ama kuondoa na kuweka tofauti tofauti. Na kila kitu unachokifanya utaona huku kwenye Microsoft Word inabadilika. Kwa mfano hii nikiweka 7 nikasema enter, unaona huku inabadilika. Kwa mfano hii 8 nikibadilisha maybe nikaweka labda 4, utaona huku inabadilika. Kwa hiyo inashirikiana na Microsoft Word pamoja na Microsoft Excel. Okay, I close, we have. Okay, sasa tujifunze hapa jinsi ya kutumia panel ya links. Okay, panel ya links. Kwenye panel ya links kuna command tofauti tofauti hapa.
Nitafundisha leo zaidi jinsi ya kutumia bookmark cross. Okay, hyperlink. So hyperlink hii ni command ambayo inakuwezesha kurefer document katika mtandao ama kurefer document katika kompyuta yako hapo hapo. Kwa mfano hapa tunaweza tukasema kwamba maybe tufanye reference ya images ambazo zipo labda kwenye desktop. Tukatafuta hapa kwenye kompyuta hapa tukachagua image hii hapa, nikasema okay. Kwa utaona tumetengeneza link ambayo hapa nikiweka kasa yangu inaniambia hapo control and click to follow link. Kwa nikigusa, nikibonyeza au kubofya control button halafu nika click, utaona inaniambia Microsoft Word has identified potential security concern kadhalika. Okay, so let us start again. Okay, kwa kufanya hivyo utaona kwamba imeweza kufungua picha ambayo tulikuwa tumeirefer. So to make it clear, hope you can do this in hyperlink. Bonyeza hyperlink, halafu tafuta document ambayo unataka kurefer, maybe the same kwenye desktop, maybe inside, maybe this picture. Kwa tukishaichagua hapa, kuna neno ambalo unataka litokee wakati mtu anarefer. Kwa mfano hapa tunaweza tukabadilisha tukasema labda tazama picha kwa mfano, tazama picha. Halafu hapa ndo kuna hiyo link ambapo picha imewekwa. Picha iko kwenye users, kwenye Musa, kwenye desktop, computers, halafu kwenye image 20.jpg. Hii ni link, ni link ama ni address ambapo hiyo picha ilipo. Kwa hiyo nikisema okay, utaona lile neno tazama picha linaonekana. Kwa kama nikiliclick hili neno ambapo nitabonyeza kwanza key ya control kwenye button kwenye keyboard, halafu nikiclick like this, utaona hapa inakuja ile message kwamba hii picha imekuwa saved kwenye hii direction. So if you say save, therefore ile picha inaweza ikafunguka. Okay, next page. Tujifunze kwenye insert button jinsi ya kutumia header and footers. Kwa kutumia header and footers tutaanza kujifunza header. Header ni sehemu ya juu ya document yako ambayo unaweza kuchagua header tofauti tofauti ambavyo unapenda. Kwa ukiklik mara moja, kuna style tofauti tofauti za header ambazo unaweza ukachagua. Unaweza ukachagua zipo mpaka chini huku, unaweza ukachagua aina ya header ambayo wewe umeitaka. Kwa mfano labda tunaweza tukachagua hii hapa. Tukichagua hiyo hapo, tunaweza ukaandika maybe computer introduction, unaweza ukabadilisha ukaandika neno lingine, labda ukaandika maybe learning au kujifunza computer, kujifunza maybe computer, kujifunza computer. Okay. And then hapa amesema pick date, unaweza ukaandika tarehe yako hapa okay, right here ukachagua labda tarehe 28, this one, this is the date. Okay, aka tarehe 28. So by doing that unakuja hapo na close header na header yako inakuwa imeonekana kama jinsi unavyoona. Okay, pia kwanza tukujifunza jinsi ya ku insert footer. Footer ni sehemu ya chini kabisa. Footer ni sehemu ya chini kabisa ya document yako. Kwa hapa unaweza ukachagua ni aina gani ya footer ambayo unataka kutumia. Kwa mfano umechagua hii hapa, itatokea. Hapa nataka uandike company address, unaweza kuandika maybe KT, maybe KT company kwa mfano KT company, and this is page 6. And by doing that unakuwa umeweza kupata footer yako. Footer na header, hizi ni features ambazo zinaonekana kwenye kila page. Kwenye kila page zitakuwa zinaonekana. Kwenye kila page zitakuwa zinaonekana isipokuwa kwenye cover page, isipokuwa kwenye cover page. Kwa hapo utaona this is the header. Ukishuka chini mfano unaona footer. Hii ni header. Ukishuka chini unaona footer. Ndivyo jinsi ambavyo inafanya kazi. Okay, kwenye insert tab pia kuna vitu tunaweza tukajifunza. Kuna issue ya page numbers. Page numbers ni namba ambazo zinakuwa zinahesabu Page number inakuwa inahesabu idadi ya page. Kwa mfano footer ambayo tumeichagua imeshaweka kabisa na page number ya kwake pale. Okay. Tujifunze kuhusiana na text box. Text box ni feature katika Microsoft Word au command ambayo inakuwezesha kuweka maneno katika box fulani. Kwa mfano kama mimi nimechagua labda hili neno hapa, unaona labda naweza nikafuta maandishi ya ndani, nikaandika Tanzania, Tanzania. Humu ndani mimi naweza nikachagua nikaja hapa nika highlight kidogo, naweza nikakuza ili nani yangu this way. Naweza kubadilisha mfumo huu na kuweka mfumo tofauti ambavyo mimi nimehitaji. Kwa mfano, naweza nikaja hapa kwenye shapes hapa nikabadilisha weight kama jinsi unavyoona zinakuwa zinabadilika kwa rangi tofauti tofauti. Okay. Jambo lingine nataka tujifunze kuhusiana na kwenye insert text box, then kuna word art. Word art kama jinsi unavyoona unaweza kuchagua mtindo tofauti tofauti wa jinsi ambavyo unataka neno lako liwe. Kwa mfano kama ukichagua hapo andika neno Tanzania, Tanzania, halafu nikaja hapa nikasema okay, utaona jinsi neno langu jinsi linapokuwa. Naweza nika customize kwa kutumia hizi controls, naweza nika customize kwa kutumia hizi controls tofauti tofauti, na neno lako likaonekana kama hivyo katika mikao tofauti tofauti. Okay, twende next line, next page. Nikija kwenye next page hapa naweza kujifunza command nyingine ambayo labda nimetaka kujifunza drop cap. Okay. Nikitaka kujifunza drop cap, kwanza niwe na paragraph ya maneno fulani. Tunapata paragraph, maybe tuende kwenye browser hapa, kwenye browser maybe hapa tuchague text yoyote, kwa mfano hii hapa. Okay, au tunaweza tukatumia hata okay, this one, tukatumia hata hizi hapa mbili, tukacopy, halafu tukaja kwenye Microsoft Word yetu hapa, halafu tukaenda home, kisha tukapaste. Kwa tuna paragraph yetu imetokea hapa. Okay, tunawezaje kujifunza kwa drop cap? Insert halafu drop cap. Niki highlight paragraph ya kwanza hii, utaona kwenye drop cap hapa naweza nikachagua mkao au mtindo wa drop cap ambao mimi nimeupenda. Kwa mfano kama nikichagua hivi, utaona ile herufi ya kwanza kabisa imekuwa kubwa kuliko nyingine. Lakini pia naweza nikachagua mtindo mwingine huu hapa huu ambao unaona jinsi hapa imekuwa. Kwa naweza kwa niko na mtindo huu au nikawa na mtindo huu na nikawa nimefanikiwa kuweka drop cap. Okay. Sasa tujifunze pia okay, kuza exercise kidogo hapa. Okay, safi. Tujifunze pia kwenye insert tab jinsi ya kutumia hizi command tatu. Kwenye command tatu. Hii inatumika kuweka signature kama unaandaa form labda kwa ajili ya mteja wako, ila imrahisishie kugundua sehemu ya kuweka signature. Kwa naweza nikaklik hapa, halafu nikaja hapa nikasema okay, halafu hapa nikaandika labda sahihi, labda sahihi ya mteja wako. Nikifanya hivi kwa inamwekea alama hapa kwenye document, ukiprint ataona kwamba hapa ndo aweke nini, aweke signature yake. Okay. Pia kwenye Microsoft Word kuna command ya kuweka date and time. Ukiklik hapo unaweza ukachagua hiyo au yoyote unaopenda wewe, labda nikachagua hii hapa. Kwa utaona kwamba nimeweza kuweka date pamoja na time automatic kwenye Microsoft Word. Pia kwenye Microsoft Word kuna command hii inaitwa object. Unaweza ukaklik hapa kisha ukaja hapa ukachagua aina object ambayo wewe unataka ufanye ama udili nayo. Okay. So next page. Okay. Tumalize kwa kujifunza jinsi ya kutumia panel inaitwa symbols. Kwenye panel ya symbols kuna command mbili. Command ya kwanza inaitwa equation na command nyingine inaitwa symbols. Okay. Unatumiaje equation? Kwa mfano nataka kutumia equation yangu maybe let's find paint. Okay.
Kwa mfano nataka kutumia niandike equation, maybe nataka niandike a is equal to maybe b over c. Maybe hii ni formula au ni equation ambayo mimi nataka kuiandika kwenye Microsoft Word. Naweza nikafanyaje? Nachokifanya mimi nakuja kwenye Microsoft Word, halafu nakuja kwenye equation, kisha nachagua series za equations ambazo ziko hapa ambazo zinaendana na formula ambayo mimi ninaitaka. Kwa mfano, naweza nikachagua formula yoyote hapa, labda kwa mfano hii hapa. Hizi nyingine za huko nikazifuta, nikafanya editing. Okay, sorry, kaja hapa nikafanya editing, hapa nikafanya editing mpaka hapa nika edit like this, and then hapa nikasema maybe equal kama sawa sawa, hapa nikasema b mfano, then hii nikaitoa, na hapa nikatoa hii, nikatoa na hiyo nikaweka c, alafu hapa nikaweka a. Kwa nimeandika formula yangu a ni sawa na b over c. Okay, kama nataka kutumia symbols, kwa mfano nataka kuandika labda, okay, ngoja nifute hapa, hapa. Kama nataka kuandika maybe I want to write for example maybe resistance, sorry, take this one, resistance is equal to 4 ohm. Kwa hiyo issue inakuja kwenye hii ohm, hii ni symbol ambayo kwenye Microsoft Word you can come here and write resistance R and capital sawa sawa na 4. Sasa kuweka ile ohm ndio unakuja hapa kwenye insert, kwenye insert unakuja kwenye symbols, kwenye symbols unatafuta ohm, ukiklik ohm unakuta imeshaandikwa. Okay, huu ni mwisho wa video hii ya leo ambayo ilikuwa inahusu training ya Microsoft Word Insert tab ilikuwa ni part 2. Tutakutana tena kujifunza tabu ambazo zinafuata. Unaposikiliza video hii, kumbuka kusubscribe. Asante.